Walipokuwa wanaomba, Roho wa Bwana akasema, nichagulieni Paulo na Barnaba. That's why ule msichana akisoma, amesoma mahali imeandikwa, walipokuwa wanataka kumupiga Paulo kumkataa, akamkumbatia Barnaba. I give you two friends today in Jesus' name. And one of them is Prophet Joshua Eliya in Jesus' mighty name. I will go you everywhere. Hata wakikufungia, nitakuja mahali umekufungia nikufungua kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. I will try my best to come for your rescue every day you are in trouble in Jesus' name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Roho, read it.
Acts of Apostles chapter 13
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
mstari wa pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufunga.
na kufunga, Roho Mtakatifu akasema,
Nimesikia I pray from Wednesday, maombi ya kufunga ndio leo nikuchague uinuke. Nimekuchagua kwa jina la Yesu. Walipokuwa wanaomba na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nichagueni Barnaba na Sauli.
Roho akasema, tegeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Wangapi wamesikia Barnaba akitajwa? Inua mkono wako. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa wangapi wameelewa kwa nini alichaguliwa? Inua mkono. Kwa nini walichaguliwa? Atetee nani? Paulo. Sema amina.
Amen.
Lakini sio ukindukuthyo. Wewe kuwa yuko wacha Roho ajichagulie kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Usiende kwenyu kuomba. Kuna sisa nilimkanya. Nikamwambia sister yenu kanisa wanaenda asipeleke hiyo maombi nyumbani, maana nilikuwa hapo kwa hiyo boma. Hai. Okay, mbele mbele mwitu inyei. Akaenda kuomba. Si wanazikana Tuesday. Sema amina. Listen to me. Kuna mapepo level yake si ya kuguswa na kila mtu. I repeat once again. Sema amina.
Amen.
Wewe unajua hata unaweza rusha mafuta mahali uanze mguu yako ianze kuuma. Usiende bila kuhani kukuamurisha mtu aliye juu yako. Semeni amina.
Amen.
Kuna sister nilimwambia, akasema huyu sister wetu ni kebelebele kanisa wanaenda huku Huruma, si ni Huruma ama ni wapi? Amesema atang'oa, atatikisa. Ai. Kile tikisa kwa tikisa. Unatikisa nini? Sina kuangalia madhabahu za kweli, sina kuonanga hivi na macho. Usiwezi sema amina. Ndio maana hata ukiolewa zinapeangwa mbuzi zisahau. Ai, kunda kasaka mewe ulwe wapi? Sema amina. Piga Yesu makofi. Sio kununuliwa. Sio hiyo mbuzi sio kununuliwa. Wana vya mbuzi. You are not a god. Ni tu vitu tu wanapeana usaulike. Shamba hukundo saka Yesu. Yaani mapepo za kwenu ukiolewa zinapewa tu mbuzi tu. Na twingine ni tudogo hivi. Sikikula kula umefika kwa gate ume. Sema shetani ashindwe. Hizo vitu zinakuwa hivi, hawa wasee na wamama wanaroga roga, wanawekwa kwa mdomo. Sasa ile wanakula umeolewa umeenda. Otherwise kama angepewa hawezi kubali. Sema amen. Wewe kilo mbingie mukamba, wakama sema kubingie. Wibingie wewe. Mubie usi ukila wosiokete. Kwa huka no usioka. No vitu ya kwa nabii in Jesus name. Sema amina. Ninapunja hiyo kamba in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna mama mmoja huko kwetu alikuwa anasema, unajua alikuwa ananipenda sana. Zamani miaka mimi nimeyapitia. Kila siku namuombea, tunaomba hapo. Anasema napenda huduma yako. Siku moja akaanza kuongea. Akasema hata wasichana wangu mimi siwezi uza. Angalia mimi anaambia ama anaambia nani? Akaendelea akasema mimi naweza peana wasichana wangu tu bure waolewe. Shida ya wasichana wake nao vita ya mkono. Ai, nikajua huyu alikuwa anataka kuwaondoa. Maana wanapigananga vita ya mkono. Walikuwa na watu, achana hiyo paka ni ya huyu mama ako hapa. Na inapitaka hapa. Ya mama ako hapa. Na akiniangalia naangalia hivi chini. Na nitakuja kuipiga mawe hiyo. Wewe ngojeni. Huyo mama ameisha paka mingi za nini hapa Nairobi? Oh, anakaa kwa mabati anaogopa panya. Panya Nairobi hawezi ishi. Sema amen. Kuna mama alikuwa anatuambia hiyo story. Yeye anaweza penda tu bure bure. Na wasichana wake mkono hapa. Nikajua huyu anataka ape dume ya mtu ikakanyanga.
Sasa mpaka waleo nilipitia mpaka hawajawahi olewa. Saa ingine si kununuliwa, unanunuliwa ni mapepo inapewa tunyama ikule kule ikusahau. Lakini hizo ni vitu za utamaduni, nimekilia zote kwa jina la Yesu. Wewe ni Yesu Kristo, Eliya. Wewe una hiyo maroho ya ujinga. Mbuzi zikule zisikule. I give you a blessing in Jesus' mighty name. Na hao mama wanangojea mtu twende yangani. Unajua wakama wanasema tukito. Hiyo ndio masaa urogi mwingi natembeanga. Sema amen. Be very careful what you are going for dowry. Be very careful what you go there. There are some people come there to tie you. Wanafunga hiyo siku. Nami nitawashtua kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuinulia Barnaba asimame na wewe kule umekataliwa, kule uwezi ingia. Barnaba will come to help you forever in Jesus' name. Sometimes the Barnaba will not be a person, will be Holy Spirit of God. Roho wa Bwana njoo uinue watu wengi wawe mitume kwangu na manabii kwa jina la Yesu Kristo. Ya Yesu makofi. Listen to me very carefully. Maandiko yanasema Roho alipokuwa akiongea akasema msichukue Paulo na mtu mwingine. Napenda Roho Mtakatifu. Unajua ni kwa nini? Anajua nani wa kufanya kazi na wewe. Anajua ni nani anafaa kuwa customer wako. Ukiona mtu ametolewa kwa laini yako, labda alitaka kukuletea vitu mbaya, Mungu amemtoa. Kubali hata customer wako Roho awachague kwa jina la Yesu. Kubali chochote unafanya. May the Spirit of God help you. Anasema hivi maandiko, Roho alipokuwa anaombwa watu wakafunga. Chukueni siku moja kila mtu kwa wiki, jiombee maombi ya kufunga in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Tafadhali msiende kwa vitu hivi hivi. Wewe ni mrembo, it's okay. Lakini useme tu nimechukuliwa. Omba in Jesus mighty name. Si watu wote warembo hupata ndoa. Uko na pesa sikatai, usijenge nyumba kabla hujaweka mafuta anointed kwa msingi wa nyumba. You are not better than those who went down in Jesus name. Umepata pesa unataka kununua gari, usinunue. Pitia kwa madhabahu, shukuru Mungu, enda ununue kwa jina la Yesu. Umepata mtu mnaongea, unaona kuna kitu kizuri kitatokea. Don't rush, my brother, my sister. Tell God, you know what? I fast today, please take me that level, iwe ni ya ukweli, isiwe na uongo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Those are some things that a reverend cannot tell you. And a bishop. Wao wanangojea tu mwilete, aletwe na wazazi hapa. Mimi niko kule chini nikutafutia kwa roho before aletwe kwa wazazi. Roho wangu awe amemuandaa kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. And I will be very careful with you. There is no devil worshipper will marry you. There is no devil worshipper will marry your children. In Jesus' name. Wewe unataka utolewe kafara kwa nini? Sema amina. Na mamwana na malikie uimunu magwada na satani na meki yangu wasa katuni. Usivae hiyo nguo ya katuni kwa jina la Yesu. Iko na mashetani ndani in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. I remove it from you. Sema amen. Ni namba ya mwaka huu wa 6 ndio 2027 wachukue ndamu. I cancel that in Jesus name. Takuonesha moja, nataka kununua nilete hapa uone. Iko na mpaka namba ya 66 ndani. Na wewe siona imefichwa. Buy the one and write your names. Naona watoto wamenunua yao wakaandika Jesus fire. Write, go to that person, andikiwa kile unataka kwa t-shirt yako. Sema t-shirt hujui. Hata kuna siku nilitoa yangu nikaunganisha chini. Imechorwa vitu ya shetani na sijui. Kwenda kuangalia nimenunua, nimevaa na iko na jicho moja. Ai, nikatoa nikachora. Sema amen. Nimeona hapo colors, alafu unaandikiwa. Hata unaweza andika jina lako Mani. Mani Elia, unaandika hapo nyuma. Sema amina. Sababu raise your own altar. Sema amen. Can you hear this one I speak once again? Hata wacha wewe, wacha watoto wako. Even your sister and your brother will not be married by a devil worship by Jesus name, because you will bring many problems in your house.
Hamujajua ya kwamba wanaweza wakamtuma mwanamke aolewe kwenyu na amebeba mavitu. Hamujajua anaweza tumwa kijana akaoa kwenyu na ni wakule kwa giza, anaanza kuamulika hivi usiku. I cancel that in Jesus name. Every devil worshiper, catch fire forever you are. Don't come close to me in Jesus name. Semeni amina. Leva lady anajua tu kufunganisha. Na anaongea uongo hapo, kile Yesu amefunga mtu asifungue. Ulikuwa Yesu akifunganisha. Kaikuwa bandu kundu mutezi. Siwezi ongea hivyo. Ninajuaje? Ni kwa ukweli. Sema amen.
Amen.
Semeni amen kubwa, acha kuogopa hapa. Sema amen kubwa in Jesus name. People can take you a wrong direction. You think you are right, but you are in the wrong. But if you stay with the power of anointing, I can connect you to the truth in Jesus' name. You see that stupid pastor, he say, amepiga mahesabu akaona the reason yanja au ni sababu sina ndoa. You are very stupid. Wewe umeoa mara nne nikikuona. You come here without marriage. You are huko na ndoa, si ndio? Mtu anakaa hivyo analaka ndoa. You get it from this church. Sema say amen. Mke wa Nyakundi hapo amepatania wapi? They have a marriage or not a marriage? Is that a marriage? Huyu dada alikuwa amekaa hapa. Masi huyo amekaa. She come here without a marriage. Mzee wake mimi ndio nimemwombea kupata kazi. Wamewania hapa. Is that not a star marriage? You are very stupid pastor. Sema amen. Even I give you nafasi and say go to Mombasa, you get married there. Sema amen. And they say I don't have a star. We pastor kana mabishop wako. Me, I'm a prophet in Jesus. Forever I prophesy and I stand in this altar and I remove all the demons and the devil worshiper cannot marry you when I am around in Jesus. Hata wengine hapa karibu kupata. Sema amen. And they will not get small people, they get big people in Jesus' name. And there is no devil worship will come for you in Jesus' name. I'll be very careful they don't touch you in Jesus' name. And even if the devil worshiper touch you, he will die by correction. Sema amen. Ukiona nimekata kabla hamjafika nyumbani, ujue ni mimi. Sema amen. Narudia tena, ukiona nimekata kabla hamjafika kwa wazazi, mimi ndio muhusika, sababu nakupenda kama mwanangu in Jesus name. Sitaki nikuzike mapema. I want you to bring vehicle in this room in Jesus name. Everybody who don't have a marriage, receive your marriage in Jesus name. Everybody who don't have that star, receive it. Aliye na rejection, I take that rejection ya walikupangia ya kwanza wakakutoa, wakakupangia ya pili wakakutoa, ya tatu wakakutoa, ila nakupatia leo ya itatolewe. You know the meaning about walikupangia na nimewapangia. Aye Yesu baba Yesu. Oyu kuthuku muno kila kona, madevo worship wanatafuta watu waliookoka. Sema amen. Manua mandazi. Mtu haezi oa mlevi na naoa mtu wa kanisani. Ndio wale wa kanisani wasiopata. Katobi mwene atwaite chiane diwasiyu, alikuwa huyo mtoto alikuwa ameokoka. Ndio mke wa Gisinga. Maima akaenda akaoana kwa pasta fulani huko. Katibu alioa huko kwa pasta fulani. Na mundu yuko na kinanda. Ujiulize mnakuanga wapi, mmefungwa macho. Kuna vitu zenyu zinaimbiago na nimewarejeshea leo kwa jina la Yesu. Wewe kwa ati kwa asiena ino silela. Ni silela hata na naongea ukweli. Hawa watu wengi mnaona hivi wamejianika kama watu wa mashetani na mapepo na wanafanya kila kitu. Enda kwa nyumba zao kukilije kindona sikala. Anyuza hivi zile choni lakini waka baambele wenyu dieteleka ndio wewe mtoto wako aingie laini. I cancel that in Jesus name. Listen to this. Kuna watu shetani ameinua hii Kenya yetu wawe maselebu, waonyeshe tabia mbaya mbele yetu, watoto wetu wakope, lakini kwao kumenyamaza, kumevaliwa suti. I cancel that agent in Jesus name. Hallelujah. I cancel that agent in Jesus name. Noni ana mutheu okirite Biblia. Hii ya TikTok. Hana mutheu okirite Biblia na aina watu twamotonea hati ameokoka. Ana mutheu haki ameokoka. Na huyo mtu ameharibu watu wangapi? Hey, kwani nyangu yona kwa TikTok? Aya na mutheu isonesa aikiojwa ni Komi TV. Nitaweka Komi TV. Sasa Biblia ameokoka. Ana mudhu. Nao mitila atazokuwa cheka tu kwa huyo mganga wa kwetu anaokoka. Na imeficha Biblia kubwa kama ile inasoma pale, anainua hivi. Mjiangalie sana wapendwa, tusidanganywe huku kwetu na kule kwao wanajipanga. Semeni amina kama tuko pamoja. I don't check with the prophetic from today. I'll be very wise in Jesus' name. You cannot just come here around and take our brothers and take our daughters. You put them in demonic powers. I will reject you and I will give them another person who is blessed in Jesus' mighty name. Narudia tena, hapa ni wa kuomba. Tutainua watu laini ya maombi. Mtu moto huwezi mungusa vile unataka. Na in case umutrick, Barnaba wake atakuja na nitakuwa mimi. Mimi ndio Barnaba kutoka leo. Nikiona unanguswa nakuja hapo, nasimama natoa hiyo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Kuanzia saa hii watu wa kudanganya nitawavunja mguu wote kwa jina la Yesu Kristo. Hata mtu aliyeshika mshahara wako saa hii, umemfanyia kazi na haja kulipa, nimemkamata, nimemtoa mkono mmoja, kidole ya mwisho iko sasa, atakulipa kuanzia kesho kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Can you hear that blessings? Wanao na bibi zako, it is Deuteronomy 28. Wataolewa na taifa lisilojulikana. Wale mko hapa na mama yako hai, aone baraka zako ya kule umeoleka kwa jina la Yesu, ukiwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Peleka chakula hapo wakule na baraka sionekane. Sometimes finance itakataa. Hiyo niachie, nitakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Why don't you read that verse just sababu we are recording a very slow.
Deuteronomy chapter 28 verse 30.
Kila mtu kimbia Deuteronomy 28 nikuoneshe vile tunavunja malaana leo. Deuteronomy 28 verse number 30.
Verse 30. Utaposa mke na mume mgeni ataolewa.
No, no, don't go there. Usituvunje moyo. Tafuta ile inasema wanao na bibi zako. Tumetoka huko, hakuna mtu wetu atanguswa. Tumewatoa huko kwa kilabu.
Verse 32.
Biblia inasema, ni Biblia ama God.
Wanao na bibi zako.
Ni Biblia ama ni Kiingereza inasema mans of the same feather fly together. They say that. Bird of the same feather fly together. Hai, hapo ametupiga cheka, wanachukua huku. Ha? Na uchukue mlevi mwenzako. Watoto wetu wanapotelea tu huku kwa Yesu. Nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Everybody with a Bible here, utapotea ukiwa na Biblia kwa jina la Yesu. Nitakutetea. Wacha nikwambie kwa nini nitasimama na wewe. Ninataka ushuhuda wa Yesu uonekane kwenyu kwa jina la Yesu. Hata uwezi nipigia makofi mazuri. Ninataka ushuhuda wa Yesu uonekane. Wale walingojea wakasema alizaa malaya, wale walingojea wakasema wasichana wake ni malaya. Itaonekana ushuhuda, haitafanyika kamwe kwa jina la Yesu. Nikiwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Very good. Now that is the sound I wanted. Pigeni Yesu makofi mazuri jamani. Situamue leo tubadilishe historia ya boma zetu. Situamue leo mama zetu wafurahie. Situamue leo famili zetu zifurahie. Situamue leo watoto watakao kuja baada yetu wajivunie matunda ya maombi kwa jina la Yesu. Waseme hawa si wa kwa uganga. You know your father, your mother, they tell you let us go kwa mganga. Usijali, si wewe ni wao. Yako tengeneza na Mungu kwa jina la Yesu. Peni Yesu makofi mazuri. Kile ango yako anataka ni hii inasoma hapa. Deuteronomy.
Chapter 28 verse 32.
Soma.
Wanao na bibi zako litapewa taifa lingine.
Wanao na mbidi zako.
Litapewa taifa.
Hata tutoke kwa wasichana basi. Unajua kijana yako kuna mahali anaweza oa akashikwa hata huwezi msalimia kwa simu. Sijui kama mnajua hiyo. Tuachane na kijana wako, brother yako. Kuna mwanamke anaweza mkamata hivi akawasahau nyote na alisomea hapo kwenu. Ni kweli? Nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanao na bidii zako. Use that page.
Wanao na bibi zako zitapewa taifa lingine.
Watapewa another people. I will not go to Muslim in Jesus' name.
Na macho yako
Narudia, I will not worship that Abdallah. I will not worship that Asad. Let them come and worship my God in the name of Jesus.
Wewe msichana wa Kiislamu ukitaka uolewe na mimi, toa kilemba nikuoneshe fire for fire vile nafanya kazi kwa jina la Yesu. Lakini si mtoto wako avalishwe mavilemba na ameishi kujua ewe Mungu wa Joshua ni wewe ninataka leo. Ewe wewe Mungu wa Joshua Baba ni wewe ninataka. Ataingia pale kwa msikiti, hatanyamazishwa na utakamatwa. Na unajua kuna watu mko hapa mtaokolewa na watoto mliozaa. Mpeni Yesu makofi mazuri. Hata kama hujazaa wako kwa magoti. Kuna watu wengine hapa atakaye kuletea Mungu mkubwa kwako ni mtoto uliyezaa. Sema amen. Watch this one, I pray for you. Kuna deliverance zingine pia baba anaweza sikosa, mama akasikosa, lakini zikapata nafasi haraka kwa mtoto wake. Watch that in Jesus mighty name. Usisome hii lakini iko Joel chapter 2. Is it verse? Ile nasema nitamwaga roho. You can look that atusomee huyo akimaliza hii. Ile nasema nitamwaga.